Ndugu waandishi, mazungumzo haya yamechochewa kwa kiasi kikubwa sana na utayari, maono, ari na busara za viongozi wetu wakuu wa mataifa yetu mawili ambao ndio wabeba maono, wanasema vision carrier wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Zambia. Katika mazungumzo yao, viongozi wetu wawili walipokutana, katika jambo moja ambalo limekuwa ni sehemu kubwa ya mazungumzo yao ni kutaka mamlaka za pande mbili zetu za nchi hizi, Zambia na Tanzania, kukaa chini na kujadili kwa lengo la kuondoa vikwazo vyote vya kibiashara vinavyokumba wafanyabiashara kwenye mataifa haya. Niwashukuru sana wataalamu na watendaji wetu ambao walirespond wito ule wa viongozi wetu, wa marais wetu, kwa kuanza kuyachakata yale mambo ambayo yalionekana kuwa ndio kikwazo cha ufanyaji wa biashara baina ya Zambia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Furaha kuwaambia leo katika mambo ambayo yalikuwa yanakwaza 15 yaliyoonekana kwamba ni kikwazo, mambo manne tumekubaliana kwamba tumeyatatua na sio tena vikwazo vya ufanyaji biashara baina ya mataifa yetu mawili. Ninaamini kwamba kwa yale yaliyobaki, the remaining issues zilizobaki, na kwa muda ambao tumejipa kama timu za pande mbili hizi, yatatatuliwa ndani ya muda uliokubalika, na raundi nyingine itakayokuja bilateral meetings, basi tutakutana kwa kunywa kahawa tu na kunywa maji.
Our message is very clear, as was given by our two heads of state. There should be harmonious trade policies between Zambia and Tanzania. And this is deliberate for growth. Zambia is not an island, neither is Tanzania. What we have, we should share with Tanzania. What Tanzania has, should share with Zambia. Minister, I should also bring on behalf of my government our gratitude for your willingness to share the grain that you have with my country in our trying moment where we have a drought. Part of this part of Zambia coming towards Tanzania experienced a very good rainfall, but it's a small part of what produces grain for our people. 80% of it has got no rain, and we do not have grain in my country. And among the neighbors that we have, it's yourselves. So we'll make a call. Let's see how we work together. And even here, as we are here today, it is very important that we do not see each other and segregate each other because of the borders that were drawn for us by the people seated in Germany. We should not allow that to differentiate us. We are one.